Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025.
Kwema, habari ya leo?
Heri.
Heri sana.
Bwana, matokeo mmeyapokeaje?
Matokeo nimeyapokea kwa sababu ndo kawaida, ukiwa mtu wa mpira lazima ujue kuna kushinda, kusuruhu na kufungwa. Kwa hiyo nimeyapokea kwa sababu kati ya matokeo matatu tumefungwa, nimeyapokea na nawapongeza walioshinda.
Kipi kilichagiza mpaka nyewe kuweza kupoteza katika mchezo wa dabi ya Kariakoo?
Mambo ni mengi, lakini mpira Simba na Yanga una mambo mengi ambayo yanatakiwa kutafakari, kwa sababu ukiangalia mechi karibu ya nne na mechi kabla hii ambayo imepita, niliwahi kusema Simba anaenda kama underdog kwa sababu mara tatu mfululizo keshafungwa. Kwa hiyo anatakiwa kwenda kama ameshakuwa ameingia na uoga. Hii mechi ya nne anatakiwa kufanya kazi kubadilisha matokeo. Na nikawaambia inatokea wachezaji tulisema kuna baadhi kama wanahujumu timu hawachezi ipasavyo, tukawa tumeondoa tumesajili. Nikasema mechi hii ni kipimo kwao viongozi kuonyesha, je, wale walioondoka na wao wamebaki, timu imekaa sawa au haina sawa. Maana tunapozungumza neno ubaya ubwela, anatakiwa liingie na utendaji unavyofanya kazi. Kama hatuwezi kulifanyia kazi hilo neno, itakuwa tunapiga hadithi mdomoni, zeni kwenye vitendo ni tofauti. Injinia alishawahi kuongea wakati anahojiwa kuna chombo moja cha habari, akasema tumwache kiongozi wetu, mwenyekiti wetu kwamba atatufikisha nchi ya ahadi. Nadhani aliongea yale maneno na tunaiona nchi ya ahadi Simba tunakoelekea. Kwa maneno mafupi kwamba tunaiona nchi ya ahadi, kama hivi vipigo vinaendelea, hatuna mwafaka, ni kama tumeshindwa, kwa sababu kama tumeshindwa haina maana, ni kama tuna cost. Unaleta wachezaji wa maana kila siku, mwisho wa siku tunaanza kugeuka leo tunalaumiana makipa, unalaumiana vipi? Lakini kinachoonekana ni project nje ya uwanja ndo tunakofeli. Wachezaji ni wazuri, game nzuri, umeona kabisa game tough. Game ya juzi ukisema uhadisie, hakuna ambacho unaweza kusema ukamchomoa mchezaji mmoja ameonyesha performance ya kutisha kuliko mwingine kati ya timu zote mbili. Ukiwa mkweli kuangalia ule mpira ulivyocheza, kwa unaona ni sehemu ndogo ambayo huenda watu kwenye utendaji wetu kuna sehemu wanafeli, kwa sababu mechi karibu ya nne au ya ngapi, Yanga ndo anaonekana alikuwa mgeni mechi hii, lakini mechi zote awe mwenyeji awe mgeni, yeye anaanza kuingia kukagua uwanja na kufanya vitu vingine. Haviamini vitu hivyo vya mambo meusi, lakini vinafikirisha. Inawezekanaje mgeni akawa ndo kila siku anawahi yeye kukagua uwanja, anatangulia yeye, vitu ambavyo vinafikirisha, vinakuja kufikirisha kwa sababu ya matokeo yanayojitokeza. Kwa mwisho wa siku inaonekana nje ya uwanja huko sawa. Lingine tukijaribu kuzungumza kwenye michuano ya Kafu, michuano ya AFCON, hatuoni waamuzi wetu wakipiga hatua kwenda mbele. Kwa hiyo hili nalo kama viongozi wetu wenye dhamana ya mpira wajaribu kuliangalia. Hii dabi ndo kama taswira ya mpira wa Tanzania. Wasipoisimamia vizuri, naliona anguko la mpira wa Tanzania kama Kenya ambavyo mpira umeanguka. Mpira huwezi kuwa kila siku mnaingia kwenye mechi, umeshajua matokeo fulani anafungwa. Hakuna mpira wa namna hiyo. Haiwezekani hata kila siku. Yaani wewe kila siku huyu ndo aamke vizuri, kila siku huyu ndo aamke vizuri, mwingine anaamka upande hayuko vizuri. Ni mpira ambao unaleta mashaka kwa sababu hao waamuzi tunaenda kusimamia dabi. Leo hii ukijaribu kuzungumzia Simba na Yanga, wachezaji ambao kiwango cha chini unaweza kusema huyu analipwa mshahara mdogo inaweza kuwa milioni 3. Lakini leo hii mwamuzi unampaje milioni 500,000 achezeshe zamana ambayo karibu ya watu anashika zamana ya watu wengi. Na hizi timu tayari zina hai kubwa ya uchumi. Unampaje? Kwa mwisho wa siku kama unampa mtihani, kwa sababu yule naye ana maisha, yule naye anahitaji vitu vingine. Kwa wakati kama tunataka kulikomboa mpira wa Tanzania, hata hao waamuzi nao watakiwa waboreshewe malipo yao, kwa sababu muda mwingine tunawapa mitihani. Haiwezekani leo hii nyumbani pato lake ni 300,000 au 500,000, unamsogezea hela ya kutosha ataiache. Ni vitu ambavyo vinaleta mitihani.
Msimu uliopita tulipiga kelele kikosi. Msimu huu mmefungwa tena. Kikosi mmesema mnacho. Shida iko wapi?
Shida tunaitafuta nchi ya ahadi.
Shida?
Tunaitafuta nchi ya ahadi na
Vipi? Hapo mtu fafanulie kidogo.
Engineer alishasema tumpe nafasi kiongozi wetu na tumwamini na anatupeleka nchi ya ahadi, na iona nchi ya ahadi.
Kwa hiyo swala changamoto ya kufungwa ni viongozi.
Changamoto ni wale wanaotuongoza. Kama leo unaweza ukamlalamikia refa kwamba hajafuata sheria 17. Sawa, kwa nini hatafuata sheria 17? Ina maana kuna sehemu amekengeuka. Aliyemfanya akengeuke ni nani? Kama yule ameweza kumfanya akengeuke katika mechi hiyo, na wewe nguvu hiyo unayo, kwa nini wewe unashindwa kutumia? Yaani kwa nini yeye atumie maarifa yao wewe usitumie? Kwa sababu dabi za Simba na Yanga ndio ukweli uliopo, kwamba si mmoja anafanya hivyo, maana anatakiwa ufanye bato. Kwa hiyo inachoonekana viongozi wetu bato na engineer wanachemka, ndio ukweli uliopo. Kwa hiyo mwisho wa siku anabaki kuwaumiza mashabiki. Ndio maana nikasema muonekano wa dabi unaendelea kuanguka, kwa sababu leo hii utamshawishi mtu aende uwanjani kwa matokeo hayo. Matokeo yanatakiwa siku zote tunaamini Simba na Yanga mechi zake hazitabiriki. Ndio ukweli uliokuwa unajulikana. Lakini sasa hivi imeshakuwa inatabirika. Hey, mechi inatabirika hata iweje inaonekana kabisa mazingira yanaenda, kwa sababu leo hii beki bora si kwamba lazima akifanya kosa lisionekane. Leo hii Sergio Ramos Ni beki bora duniani, lakini ndio beki anayeongoza kupigwa kadi nyekundu. Amepigwa kadi kwa sababu alikuwa anacheza rafu, na muda mwingine akicheza rafu inaonekana ameisaidia timu. Sawa. Hussein Kazi alimkwatua nani Aziz Ki kwenye box. Ikawekwa tuta. Hata watu wa Simba tulimwambia yule dogo kwa sababu ya uchanga wake ndio huenda ametokea, lakini alikuwa anacheza kwa ajili ya kupambania timu. Amezalisha penalty lakini alikuwa anaonekana alikuwa anaipambania timu. Baada ya kupiga mpira kamkosa mpira kamkwatua mtu. Juzi tumeona kwenye box. Yule nani Boka anarudia mara ya pili. Dabi iliyopita ile tumefungwa ya ngao ya jamii, kamdondosha Gijiri kwenye box. Kameza filimbi. Kibu Dennis zaidi ya mara mbili anameza filimbi. Ni kwamba kila mtu ameona ukweli ulivyo. Kwa mwamuzi kwa makusudi anameza filimbi. Maana tayari mwamuzi kama ana maelekezo. Hatuwezi kulaumu ile goli, inawezekana kweli makosa ya kama, lakini nini kiashiria cha mwanzo? Kwa sababu je, zile goli ingepatikana mapema, wangepata goli, huenda approach ya mchezo ingebadilika. Kwa hiyo kinachopelekea matokeo hayo huenda ni kwa wao wenyewe maelekezo, na mpira mwisho wa siku unakuwa unapoteza ladha yake. Watu wanatoa hela udhamini NBC, watu wanatoa gharama kubwa za mpira wa Tanzania, wamedhamini Azam. Mpira ni high class tu. Leo hii tunasema tuko kwenye ligi bora namba 6. Ligi bora namba 6 kwa madudu yanayochezeshwa tunaua mpira, mwisho wa siku itakuwa kama Kenya, timu zitacheza hazina mashabiki. Kama mashabiki wataenda upande mmoja itakuwa mpira wa aina gani? Hata wao upande mmoja kwa sababu hauna challenge, hauna kubishana, hawatakata tamaa, watakuwa waeni. Mwisho wa siku tunauzika mpira wa Tanzania.
Sasa tubakie wapi? Tubakie shida ya viongozi, tubakie nje ya uwanja, tubakie kwa refa, tubakie kwa wachezaji au tubakie kwa Kamara?
Yote hayo mi Kamara sijamgusa. Kamara sijamgusa, umemgusa wewe. Kamara ni makosa yaliyotokea kawaida. Sawa. Kamara sijamgusa. Nazungumzia viongozi. Nikizungumzia viongozi wa upande wetu, hata viongozi wa TFF nao wanahitaji kuokoa mpira huu. Kama mpira unazungumzwa kwa mambo meusi, nazungumzia kwa viongozi wangu, kama wengine wanachezesha hivyo, wanafanya hayo mambo, au viongozi wetu kwa nini wao wanashindwa? Shida ni nini? Kwamba hawana hela? Shida ni nini kinachotokea? Kwa sababu leo hii maumivu ya hawa watu nani wa kuyaondoa? Inawezekana mashabiki wanatimiza wajibu wao. Inawezekana wanachama wanatimiza wajibu wao. Wao upande wao wanafanya nini? Haiwezi kuwa mara nne mtawala. Sawa. Anayesifika sasa hivi injinia anasifika mara nne amemfunga Simba. Anaweka historia. Wao historia yao inakuwaje? Kwamba Mangungu alikaa pale amepigwa mara nne na Simba. Historia kwake inaharibika. Labda kuna kitu kingine ambacho ananufaika yeye, lakini kama ni brand yake ndani ya Simba inaendelea kuharibika. Utakao waeleze nini mashabiki? Mtu ametoka mbali, ametoka mkoani, amelipa nauli yake, kaacha shughuli, unakuja kuangalia mechi kama ile kila siku anakuja kuumia. Kuna mechi nyingine utamshawishi aje? Tunazika mpira, dabi inakosa heshima yake, dabi inakosa ladha yake. Ni mambo ya ajabu yanayoendelea.
Kuna haja ya kuendelea kumlinganisha Musa Kamara na Djigui Diarra?
Haja ipo, wote ni magolikipa wanacheza position moja, huwezi kuacha kuwalinganisha, lazima walinganishe. Ni kwa nini wanamlinganisha? Kwa sababu wanalinganisha, wanajua ubora uliopo. Kwani ligi hii ya Tanzania ina timu ngapi? Mbona humlinganishi na golikipa wa Prison? Mbona humlinganishi na golikipa wa Fountain Gate? Unamlinganisha na Kamara kwa sababu unajua Kamara ni bora. Kufungwa kwa hizi goli tatu ambazo kwa mechi hizi mbili ya Coast na nani, huwezi kusema huwezi kukosa kumfananisha. Unamfananisha kwa sababu umegundua ni bora, na yeye kaja tu msimu huu tayari watu wanamfananisha. Matampi yupo ambaye msimu ulioisha wamemaliza naye, mbona wamfananisha? Wanamfananisha kwa sababu ni kipa bora, ndio maana wanamfananisha.
La mwisho la kumalizia kuelekea mchezo wenu wa kesho dhidi ya Tanzania Prisons.
Mchezo wa kesho nafikiri wapambane. Hii mechi ya Yanga ishapita, waangalie focus ya mechi nyingine, sababu ligi bado ni marathon, ligi bado inaendelea. Ile hangover ya mechi ya mtani isije ikawavuruga tukapoteza hiyo mechi ya kesho. Kwa hiyo wapambane, wajue yale matokeo yametokea, bado tuko nyuma yao na tunaendelea kuwasupport. Nadhani ya kwangu ni hayo.
Shukrani sana.
Asante sana.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.